D-Testify, shujaa wa siku.
Hauna haja ya kuogopa changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo. Huna haja ya kuogopa wachawi ama changamoto za aina yoyote, kwa sababu changamoto unazokutana nazo zinakupa wewe fursa ya kusogea mbele za Mungu na kuweza kusimama mahali ambapo Mungu amekukusudia.
Tabidi mimi nilikuwa nakaa na rafiki yangu mmoja hivi, mshikaji wangu anaitwa Chibwa. Chibwa nilikuwa nakaa naye tunasongesha harakati. Sasa baada ya hapo abidi yule manzi, yule mke wangu mimi sasa abidi ananiambia bidi tufanye harakati hapa tusimame.
Na huyu binti yeye alikuwa anasoma chuo?
Yeah, ndo amemaliza tu yani hapo amemaliza.
Ah, okay, baada ya mishemishe zingine, baada ya kumaliza sasa mko pamoja.
Tuko pamoja. Akaniambia sikia, mimi na wewe mpaka kieleweke. Nataka hizi mambo zako zote uache. Ndo baada ya kukuacha sasa ndo wewe ndo akawaka, ndo tukawa pamoja, maisha yakaendelea. Huku na huku kupigana, tukasimama sasa mimi na yeye tukapata zetu mpango, tukawa tunakaa sehemu hii mke na mume.
Moja na mume.
Maisha yetu yakaendelea, ndo akawa yale unga unga 200 300 nini tupate, lakini tukishapata harakati zetu tunafanya mipango yetu. Sasa kitu kilichokuja kutokea baada ya hapo, nakumbuka aliumwa sana ghafla sana. Afu sehemu tulioenda kukaa hiyo sehemu ni Makoka, tunaendaga kupanga Makoka Ubungo juu kule. Kule Makoka, hiyo sehemu ina wachawi hatari. Brother, hiyo sehemu ina nguvu, ina giza. Kwanza nilikuwaga naulizwaga maswali ambayo nilikuwaga sielewagi na wazee. Umekuja huku kutafuta nini? Watu wa pale wenyewe wanakuja kijana kama wewe.
Yani wenyeji wa pale wanakuuliza.
Wenyeji wa pale huku umekuja kufanya. Utaweza kukaa huko mwanangu? Wanatuuliza hapo mimi na mke wangu. Yaani mnaongea kama wote mnasoma nyie, huku umekuja kufanya nini? Sasa mimi nilikuwa sielewi. Sasa hivyo vitu nikaanza kukutana navyo sasa, zile hali zile, walikutana na hali za ajabu sana kwenye hiyo nyumba nilikuwa nimepanga nimekaa. Zile hali za mapaka, wanakuja mapaka. Wewe si unaonaga paka, sijui unaona paka wanane wanne unawaogopa. Wanakuja paka kama 30 yani 40, yani kutoka nje yale paka usiku mkubwa for hatari brother, unaenda toi paka wamekutolea macho. Kuna siku walikuja wakakomoa wakapanda kwenye, nilikuwa na madirisha mawili, wengine huku wengine huku, afu ndo wanapiga hatari. Mke wangu kaamka kanishikilia. Sasa zamani nilielewa kwa misingi mingine. Hii ndo okoa okoa hii. Na wazazi wetu naamini wanatuombeaga sana hapa. Sasa na mimi ndo nikaanza kukumbuka sasa, na mimi nasali sasa. Baada ya kukutana na hizo pigo
Yaani baada ya kutembelewa na timu ya paka.
paka, na kuna siku walikuja ndani wakajaa mende, alafu ukizima taa chumba kizima kinajaa mende, ukiwasha taa mende wanaondoka, alafu wanavyopotea. Brother, unaonaga tunavyoangalia kwenye movie vile, ndio vitu vya kwenye movie wewe unaviona live, yani kwa hiyo inakuwa ni live kimovie movie yani. Sasa pale ikawa hali ikawa ni ngumu, nikawa na data na ile hali. Kuna siku nilivumilia nikashindwa, nimetoka zangu nimelewa huko, nikaja nikavua nguo usiku, kabaki uchi, nikaanza kuzingua mtaa, tukana kuanzia sijui saa 7, tukana matusi yote, tukana. Afu kuna jirani yangu mwenyewe alikuwa mieyusho siku hiyo, piga sana, vunja mlango wake, tia ngumi, kakimbia huku wengine wamefunga milango. Yani nimechachamaa usiku mzima mimi, hali ile nimechoka, afu naona unanionea.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukapandisha mori kiasi hicho?
Sasa sinawaona, yani nikilala unakuja kunizingua afu nakuona kabisa, yani mimi na
Yaani maana yake ni kwamba uliamua kupigana na wachawi live.
sasa mimi siwezi kwenda yani nilikuwa sijui mambo yao kipindi hicho, sijui unaambiwa vita vyetu vya damu na sio vya damu na nyama ni mimi nikapiga vya damu na nyama yani, afu ati asubuhi unanisa mambo inakuwa, afu usiku nimekuona unanizingua umenikaba mpaka yani hapo yenyewe nasikia maumivu yani, we nilizingua.
Wewe ulivipiga vya damu. Ehe.
Basi nakumbuka hiyo serikali ya mtaa, serikali nzima ya mtaa ilikuja asubuhi saa 12 imetia timu ndi kwa mlangoni, wakaniamsha vipi. Bahati nzuri kwenye ile cabinet kuna mama mmoja atakuwa ni mlokole yule. Nikamwambia mama, mimi ninao kitu ninachopigana nacho nyie hamwezi kukijua hata siku moja. Nyie wote tu mtanizingua. Fanyeni mnavyotaka, mnipeleke polisi, mnipeleke wapi. Yule mama akasema huyu mtoto mwacheni. Mimi nimemuelewa, mwacheni. Baada ya hapo mke wangu akaanza kuumwa ajabu, anaumwa hatari yani.
Nikakaa nikafikiria, nikasema sasa hapa nifanyeje? Siku moja asubuhi tumeamka, hawezi kunyanyuka, hawezi kufanya kitu chochote. Nikatoka natapika. Nikatoka nikapanda, kuna kaa kiwanja hivi, kuna kama mlima wa jeshi hivi. Nilikuwa nishatengeneza vitensi vyangu vya kutosha nini. Kwa nilipofika kule nikaviwesha. Nimetoka hapo niko vizuri, niko vizuri, kitu kipo hapa. Nikasikia uchungu mkubwa ukawa kama ni kama tonge nimekula afu linanikaba. Nataka kulitema siwezi, nalia kama mtoto. Afu kuna roho ikaniambia nyenyuka Emmanuel, nyenyuka. Nikanyanyuka, afu naambiwa twende hivi. Mimi naenda tu kama bendera pata upepo, hata sielewi naenda wapi. Mimi natembea tu. Nimepanda, nimepanda, kuna sehemu nikafika nikaona mbele hivi kanisa. Kanisa.
Wakati huo umeshavuta bangi.
Brother, niko hapo baba, bangi tena situmii hapo. Hapo bangi uchafu, hapo natumia pushabo tu, labda lile pushabo la bangi nikiweka na vitensi vyangu inakuwa fresh.
Vitensi ndo vine.
Natengeneza unga unachoma kwenye kigae, unga unachoma kwenye na nani, na uchoma kwenye kigae ule na ulainisha unakuwa kama vumbi. Alafu unachukua lile pushabo lile kapi la bangi lile. Lile kapi la bangi lile unaliroli, ukiliroli lile unaliweka kwenye lizla fresh. Ukiliweka kwenye lizla lile, ukimaliza kulitia kwenye lizla, ndio unachukua ule unga kwenye kigae, unaufyonzea ule unga unaingia kwenye bangi, kinakuwa kitensi. Sasa hichi ukimalizana nao mchongo sasa ndio unakilipua unakiwasha. Kipindi hicho huo mpango huko ndani. Kwa sababu pale ule ni unga, ni aina mojawapo, ni utumiaji, ni aina mojawapo ya utumiaji wa unga. Kwa sasa hapo ndo mimi nishakuwa nishatengeneza vya kwangu kibao ghetto na vitensi zangu kama vitatu vinne. Kwa hiyo mimi nilipoenda kule juu nikawa nawasha tu nalipua. Kwa hiyo nilipomaliza kulipua ndio hiyo nakwambia nikasikia uchungu, afu nikawa nasikia gazabu. Afu ile gazabu ikaniambia nyanyuka, pandisha. Natembea, kutembea ndo nakwambia mbele nikakutana na kanisa. Kanisa wamama wanaimba ainuliwe Mungu wetu. Nikasema nimefika kanisani. Kipindi hicho nakumbuka kanisa hili liko Makoka juu. Pastor anaitwa pastor pale kwenye ile kanisa ni Mbwambo, anaitwa Mbwambo. Alafu nilikuwa na rasta. Nilipofika pale kanisani, wale wamama kuniona vile wakakimbia. Mama mmoja namkumbuka mpaka kesho, yule mama nikimuonaga waga anacheka moyoni, ambia Mungu, lakini ni haleluya sisi walokole. Akafunga geti ngebe.
Huyo mama baada ya kukuona sasa.
Hapo baada ya kuniona hapo anaongea na mimi huko namalizia komeo, sije aliweka na kufuli kabisa yani ile. Tukusaidie nini baba? Nikamwambia nataka kumuona mchungaji. Hapa mchungaji hayupo. Ngebe, ngebe anafunga. Nikamwambia mchungaji namuona wapi? Na gazabu zangu.
Sasa katika ghadhabu hizo, labda wakati unamuulizia mchungaji, lengo lilikuwa ni nini?
Sijui. Mimi sijui. Yaani mpaka kesho kuniuliza sijui. Hiyo hali mimi ilinikutia hivyo tu. Na akanionyesha kwa mchungaji pale, nikaenda. Nilipofika kwa mchungaji, nikakuta geti wazi, nikaingia, nikamkuta mke wake. Mke wake kumkuta nikamkuta ndani. Kwanza hakutoka hata nje yule mama alivyoniona, akagairi kutoka nje, nafikiri alijuta hata kwa nini geti liliacha wazi. Akaanza kuongea na mimi yuko ndani. Nikusaidie nini? Kwa hiyo unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kumuona mchungaji. Nataka kuongea na mchungaji, nimeambiwa ndo kwa mchungaji. Mama akaniangalia. Kaniangalia yule mama. Afu baadaye akaja akapata roho ya huruma. Akatoka. Baada ya kuniona sasa nalia, yani sijielewi. Akaniambia mchungaji hayupo. Ila kanisani kuna ibada. Kama utaweza saa 9 njoo kanisani, utamkuta mchungaji. Nikamwambia kweli unachoniambia mama? Akaniambia ndio. Kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia it's okay. Poa. Mimi nikatoka mpaka ghetto. Nikamnyanyua mke wangu, nikampeleka bafuni, nikamuogesha, nikamrudisha ndani, nikamvalisha nguo. Nikamwambia sikiliza, kuna sehemu nataka tuende. Baby siwezi kutembea. Nikamwambia utatembea twende zetu, wewe usijali. Akanisindikiza. Kunisindikiza mke wangu hajui tunaenda wapi. Mpaka tumefika, tunafika kanisani, niambia unanipeleka kanisani? Nikamwambia twende zetu. Tumeingia kanisani tukakuta wapendwa wanaimba, mwanangu piga mapambio, upako umeshuka, ndelemo na vifijo kwa Jehova Jireh unachezea. Hii kumbe kweli picha ndo hili. Mara tukamwona yule mchungaji sasa alikuwa atakuwa ishaambiwa kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi amekuja.
Kuna mtu amekuja kutafuta.
Alafu alivyo mimi kipindi hicho mimi na mke wangu tunaona kama ndugu. Maana tulikuwa tuna rastas na ukubwa sawa. Alafu ukituona tunafanana. Kwa hiyo alivyotuona tule mchungaji akajua ndo hawa. Akatuita akawaambia, akatuita moja kwa moja mbele, tukafika pale mbele. Nampenda sana yule mzee yule. Siku moja atajua tu kuwa nampenda, lakini japokuwa ubinadamu sometime, ila atajua kama nampenda.
Akatuita mbele, akatupigisha goti la toba, tukapiga goti la toba, akatuongoza pale sala ya toba, tukaokoka. Tulivyookoka, maisha ya wokovu ndo akaanzia pale.
Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hiyo ni safari ya Imakuleba kutoka katika maisha ya kumtumikia shetani mpaka kumtumikia Mungu. Hauna haja ya kuogopa changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo. Huna haja ya kuogopa wachawi ama changamoto za aina yoyote, kwa sababu changamoto unazokutana nazo zinakupa wewe fursa ya kusogea mbele za Mungu na kuweza kusimama mahali ambapo Mungu amekukusudia. Kwa shuhuda mbalimbali zitakazokujenga na kukuinua kiroho na kimwili, usikose kutufuatilia katika website yetu www.dfm.co.tz. Utapata kila kitu hapa hapa DFM Radio. Jina langu naitwa Aaron D. Ilani kutoka DFM Radio. Karibu sana.
D-Testify, shujaa wa siku.